Al Kheri Online TV.
Ndugu zangu katika imani, jambo la mwanzo nawakumbusha jambo la kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili ndugu zangu ni kubwa sana, kila mmoja inatakiwa ashikamane nalo kama alivyotuhusia Allah Subhanahu wa Ta'ala, taqullaha haqqa tuqatih, mcheni Allah haki ya kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kwamba na msife isipokuwa hali ya kuwa ni Waislamu. Bimaana kama mja wa Allah tabaraka wa taala ataondoka katika mgongo wa ardhi hali ya kuwa si Muislamu, basi mafikio yake yanakuwa si mazuri huko aendako. Kwa hiyo inatakiwa kila mja aondoke katika mgongo huu wa ardhi hali ya kuwa ni Muislamu, bimaana amesalimika, amekuwa sawa sawa kwa Mola wake, amekuwa ni muumini wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nawakumbusha swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kadhalika na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu ndiye ambaye amekuja kutufahamisha hii dini ya Allah tabaraka wa taala. Tusingeujua Uislamu isipokuwa kupitia yeye. Kwa hiyo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya kazi kubwa sana ya kutanabaisha Uislamu, kuweka wazi Uislamu kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad ba'athna fi kulli ummati rasula an i'budu llaha wajtanibu at-taghut. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad ba'athna fi kulli ummati rasula, kwamba hakumleta katika umma yoyote mtume wake isipokuwa yule mtume alikuwa akiwaambia watu ani'budullaha wajtanibu twaghut, kwamba watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na ushirikina. Hili jambo ndugu zangu katika imani ndilo limekuwa sababu ya kuwaleta mitume alayhimu salam, kwamba mitume wa Allah hawakuja kwa sababu yoyote isipokuwa ani'budullaha wajtanibu twaghut, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na ushirikina. Bimaana walikuja kuitangaza tauhidi alwahdaniyati llahi subhanahu wa ta'ala, upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, si kitu kingine ambacho walikuja kukifundisha. Na tunafahamishwa kwamba mitume alayhi salam walipokuja katika huu mgongo wa ardhi, katika namna ya kufanya ibada kulitofautiana kutokana na zama ambazo na makani ya watu ambayo waliokuwepo. Ina maana watu si kwamba tunavyoswali sie zama za Nabii Nuhu walikuwa wakiswali hivi tunavyoswali sisi, au zama za mitume wengine walikuwa wakiswali swala tano. Hamna, kulikuwa kuna utofauti tofauti namna ya ufanyaji wa ibada kulingana na maelekezo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwaelekeza wale mitume kuwaelimisha wale watu wao ambao walikuwa nao katika hizo nyakati zao. Lakini suala la imani, al-imanu billahi, ilikuwa ni imani moja kuanzia Nuhu alayhi salam mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapakuwa na utofauti wowote, wote walitangaza kalima moja, la ilaha illa Allah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Bimaana walitangaza kalimati tauhid, kalimati tauhid, kalima ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala wote. Hakuna hata mtume mmoja ambaye hakuweza kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia silsila ya mitume wote ilikuja kwa utaratibu huo, walikuja kwa utaratibu huo, bimaana wote walikuwa wakimpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah aliposema walaqad ba'athna fi kulli ummati rasula, hatukupeleka mtume yoyote katika zama zozote isipokuwa ani'budullaha, isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wajitanibu taghuti, na wajiepushe na ushirikina. Na wanasema Kwamba hawa mitume walipokuja wote walitangaza tauhidi, bimaana walikuwa wanatangaza upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana walikuwa wanasema wote ya ayuhan nasu qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Mitume wote walikuwa wakisema enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtafaulu, mtafanikiwa. Wote ilikuwa hii ndo neno ambalo kuwa walikuwa wakilisema kwamba ya ayuhan nasu qulu la ilaha illa Allah tuflihun, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Na kama tulivyojaribu kutanabaisha siku zilizopita kwamba la ilaha illallah imekuja kwa nafyu wal ithbati. La ilaha illallah imekuja kwa nafyu wal ithbati, bimaana yamfi jamii ma yu'badu min dunillah, inakataa vyote ambavyo kwamba vinaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Yamfi jamia, inakataa vyote, yamfi kullu jamii ma yu'badu min dunillah, inakataa vyote ambavyo kwamba vinavyoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuthbitu ibadatallahi wahdahu la sharika la, na inathibitisha ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasipo na kumshirikisha. Hiyo ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Bimaana kama mtu atakuwa ametamka hii kalima ya la ilaha illa Allah na bado yakawa anamshirikisha Allah, bado hajaifahamu hii kalima. Kama mtu atakuwa ametamka la ilaha illallah alafu akawa anaenda kuomba vibanda namna kama hiyo, ama anaenda kuomba kwenye mibuyu namna kama hiyo, ametamka la ilaha illallah akawa anafanya mambo ambayo kwamba hii la ilaha illallah inakataana na vitu hivyo, bado huyu kutamka kwake la ilaha illallah na ama kujinasibisha kwake kwa Uislamu bado kutakuwa hakuna uhakika. Kwa hiyo ndugu zangu, la ilaha illallah ina maana ya kukataa. Lazima aliyetamka kalima hii akatae ibada zote za kishirikina, ibada zote. Na ibada kama tulivyosema siku zilizopita kwamba kuna ibada ya kutegemea, bi maana mtu asitegemee isipokuwa mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu asiombe isipokuwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Asichinje isipokuwa achinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na achinje kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo hii watu wanachinja kwa ajili ya majini, wanachinja kwa ajili takarubu ila jini wa shayatin, wanachinja kwa ajili ya majini na mashaitani. Namna kama hiyo, hawa wote wanakuwa wanafanya matendo ya kishirikina ambayo la ilaha illallah imekuja kukataa. Umeona Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kufanya vitu vya namna hiyo. Umeona ametukataza waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah anasema na wala msiabudu isipokuwa mumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Waqadha rabbuka, Allah amehukumu, Allah amefaradhisha, ameamrisha alla ta'budu illa iyyahu, musiabudu isipokuwa mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala msimshirikishe na chochote. Ndio maana ya kwamba msiabudu, na maana inakataa yote, vyote, hakuna kumwabudu yoyote, hakuna kumtegemea yoyote, hakuna kumwomba yoyote, hakuna kumwelekea yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hii ndiyo iliyokuwa sababu ya kuletwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiwa kama ni Muislamu, lazima swala hili uwe makini nalo sana, la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zako. Usije ukawa ni unajiita Muislamu alafu ukawa unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa unafanya matendo ya kishirikina, utakuja kuungua moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana uruhusiwi kabisa kufanya vitu vya namna hiyo. Mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, rudi kwa Mola wako. Wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule ambaye kwamba anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakuwa karibu naye. Kuonyesha kwamba swala la kumtegemea Allah ni jambo kubwa, nani zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawakumbusha katika swala zima la kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na tauhidi ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala pasipo na kumshirikisha yeye na chochote. Angalia Mtume sallam anasema kwamba malaki Allahu, yule ambaye kwamba atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa hajamshirikisha na chochote, huyu mtu ataingia katika Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye kwamba malaki Allahu kad yushriku billahi bihi shay'a, na yule ambaye atakayekutana na Allah tabaraka wa taala aliyakuwa amemshirikisha na chochote, mtu huyo ataingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, unayenisikia, unayenisikiliza, ogopa dhambi ya shirki. Ogopa dhambi ya shirki. Allah tabaraka wa taala anasema innamal mushrikuna fi darki asfali minan nar, na katika aya zingine Allah tabaraka wa taala akasema innamal mushrikuna najasu, hakika ya mshirikina ni najis. Umeona bana, aya hii ya kwanza amesema kwamba innamal mushrikuna fi darki asfali minan nar, innamal mushrikuna, hakika ya washirikina watakuwa chini katika mahandaki ya moto wa Jahannam. Namna hiyo pia akasema kwamba innamal mushrikuna najasu, hakika ya washirikina ni najis, kwamba sio mtu tahara, ni mtu najis, yani ni mtu mchafu, mtu ambaye hayuko tahara. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kuonyesha kwamba swala la ushirikina ni jambo baya ambalo Allah tabaraka taala amelikataza, na wala usije ukatezeka nguvu, usije ukatezeka nguvu kasema kwamba sasa mimi bwana naumwa, nisipofanyiwa hizi kafara za kishirikina, hizi kafara za majini, bila kuwafanyia kafara hawa majini, mimi maisha yangu yatakuwa hayapo, nitakufa. Hivyo ni vitisho tu, hivyo ni vitisho tu. Umeona bwana, si kweli kwamba eti wewe utakapowakataa majini kwamba utakufa. Hamna, hivyo ni vitisho tu, wale wana vitisho tu ambavyo vya kukutia hofu wewe, ili mradi umuasi Mola wako. Lakini hakika kabisa kama utakuwa na imani ya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wako, ukamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukaondoa hofu ya mahuruku, ukawa wewe uogopi mahuruku wowote isipokuwa unamuogopa Allah tabaraka wa taala peke yake, ukawa na imani thabiti kwa Allah tabaraka wa taala, Allah atakulinda na atakuja kukupa ushindi mkubwa sana katika hilo jambo lako. Kwa hiyo usikubali ukaenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika masala hayo kwa ajili ya kutafuta manufaa fulani ya kiafya au manufaa fulani ya kimaisha na namna nyingine yoyote kwa ajili ya kumwasi Mola wako. Usije ukafanya hivyo, kwa sababu thamani ya Muislamu, imani ya Muislamu ni bora zaidi kuliko afya yake. Kwa hiyo ni jambo ambalo wewe unatakiwa ulitunze, uitunze imani yako ili mradi uweze kufaulu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na saa zangu ndugu zangu zilikuwa hizo. Ukiangalia tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bi maana ndio muda kama una matatizo, kama una majanga yoyote, una shida mbalimbali, basi ni wakati ambao wa kuutumia, ni fursa kuomba dua mara kwa mara, kumwomba Allah tabaraka wa taala, na Allah anapenda kuombwa mara kwa mara, na ndio maana Allah akasema uduuni astajibe lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo ni nafasi, hebu muelekee Allah tabaraka wa taala kidhati, uone namna gani ambavyo Allah tabaraka wa taala atakujibu kutokana na yale ambayo kwamba yamekukwaza, yanayokuletea changamoto mbalimbali ndani ya maisha yako, kuliko ukakata tamaa, umeona bana, ukaanza sasa kuhangaika, na utahangaishwa kweli. Yaani kama utasema wewe uanze kuhangaika, utamaliza mabonde yote, milima yote, bahari zote, na utaweza kufanikiwa, kwa sababu ushamkataa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye amemkataa Allah, Allah anamsaliti. Waman a'rada an dhikrillah fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule atakayejiepusha na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tutamsalitia yule maisha ya dhiki, tutamjalia kuwa na ugumu. Waman a'rada an dhikrillah, atakayejiepusha na dhikri ya Allah, fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati ama, na tutampa maisha ya dhiki, kadhalika tutamfufua huyu siku ya kiyama aliyekuwa ni kipofu. Atafufuliwa siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Qala rabbi limahshartani ama, atasema yewe Mola wangu, mbona leo umenifufua kipofu aliyakuwa nilikuwa nikiona? Mbona Mola leo umenifufua kipofu akad kuntu basira, umenifufua kipofu aliyakuwa nilikuwa nikiona, mimi nilikuwa na macho makubwa yanaona, yana mwanga mzito. Rabbi atasema qala atatika ayatuna, kadhalika wewe tulikupa aya zetu, fanasitaha, ukazipuuza, ukadharau, kadhalika alyawma tunsa, na leo pia wewe utapuuzwa na utadharauliwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kujiepusha na Allah, kujiepusha na mafundisho ya Rabbi tabaraka wa taala, ndani yake kuna dhima kubwa, kuna mafikio mabaya mbele yake hiyo siku ya Kiyama. Kwa hiyo kila mmoja Afahamu kwamba siku ya kiyama ipo na tutakusanywa. Tutakusanywa na kila mmoja atalipwa kutokana na kile ambacho amekichuma katika mgongo wa ardhi. Sasa lazima uangalie, asema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Kwa hiyo bimaana wakati huu ambao tuko hai, tunatembea, tuna nguvu zetu, tuna akili, sio ule wakati ambao humjui anayeingia wala anayetoka. Wakati huu ambao unajiona uko mzima, yani una maamuzi ya kufanya kitu chochote, wakati huu ndo Mtume sasa anasema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, tuzihesabu nafsi zetu hali ya kuwa kabla hatujahesabiwa. Hili jambo la msingi sana, kila Muislamu ajitizame mwenyewe mema yake ni mangapi na mabaya yake ni mangapi, alafu afanye kujumuisha kati ya mema na mabaya, mengi yako wapi. Hapo utapata majibu na utajua nini cha kufanya. Bimaana almautu yaati baghtata, mauti yanakuja wakati wowote, hayana umri wala hayana wakati, yani kwamba kuna umri wa kufa au wakati wa kufa hakuna. Hiyo ni siri ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kila mmoja awe makini katika hili, ili mradi aweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa taala. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Unaangalia Al Kheri Online TV.